Kwa majina ni mjukuu wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta, mwache mtukufu wa gavana wa Kisii Mheshimiwa Simba Arati, mtu ya mkono ya Mheshimiwa the incoming President Jimmy Wanjigi, rais wa sita wa Jamhuri wa Kenya. Mandugu zangu, ni juzi Mheshimiwa Baba alikuwa kule KICC, alikuwa mbele yake alikuwa anatumia GK Subaru.
Ndio maana unga imeanguka.
Kwani Raila kuna kampuni ya Subaru? Ako na GK ambaye anajibandikia.
Raila ni
Ruto ako na kampuni.
My friend, siasa is about interest.
serikali bwana, kila siku.
Hiyo ndio politics, mandugu zangu. Politics is about interest, ya kwamba hisia yako na hisia yangu ikipatana tunaenda njia moja.
Mano wang'eyo.
So ile ambayo imebaki sasa hivi kama vijana, naongeleza vijana na wamama, sisi ndio tuko mahali patari zaidi,
Wameenda kufungulia.
ya kwamba ukiangalia sasa hivi hakuna vijana wameajiriwa na serikali ya William Ruto, hakuna wamama wameajiriwa na serikali ya Ruto, isipokuwa mumama ambaye ni mke wa Chebukati na mumama ambaye ni mke ya Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi na mumama ambaye anajulikana kama Aisha Juma.
Sasa unaongea.
So ili sisi tutoke katika kwenye minyororo ya kudadanganywa, ya kutapeliwa wa Kenya, lazima tujue ya kwamba tunataka kiongozi aina gani, kiongozi ambaye kuna maadili. Kuna ile era ambayo iko hapa Kenya, era kama Kalonzo, era William Ruto, wao wanafaa kusafiri kuenda nyumbani. Watu ambao wamekuwa kwa serikali since 1990 something bado wako kwa serikali. Alafu sasa Kalonzo anang'ebi anataka kubadilisha Kenya. How? Amekuwa deputy president. Amekuwa waziri wa elimu, amekuwa waziri wa everything hapa Kenya. 28 years kama Kalonzo anakula kwa serikali.
Wamefika menopause.
Ni yapi Mheshimiwa Kalonzo anataka kubadilisha? Mandugu zangu wa Kenya, ningependa kuwarai tulete kitu ambacho kinajulikana kama mageuzi, mabadiliko kwa mwananchi, si kwa wanasiasa.
Raila alishaleta.
Mandugu zangu,
Raila nosekelo gigo bwana.
unajua kuna kumbafu no jinga no kiritiba ya siasa yenye inawasumbua nyinyi. Na hii ndio shida kubwa ambayo inasumbua Mkenya.
Siasa itaki werevu.
Ukabila, feelings. Hiyo feelings unakuwa na feelings na baba anafanya na William Ruto.
Siasa itaki werevu.
Watu werevu wote wamekufa, kinogola
Waambie.
Siasa itaki werevu.
wamekufa.
Ogolla atakuwa amekufa.
Wajinga kama sisi wakina Nuru Okanga tuko tu
Amekuwa na hiyo.
Siasa ni
Kenya.
Bas, so
ujinga.
Tuko tu.
accept.
Baba anakula.
So siasa ni hii ndugu zangu. Angalia hisia yako. Je, huyu mtu ukishikana na yeye atakupeleka mahali fulani?
Siasa ni ujinga.
Hiyo ndio siasa.
Ongee.
So William Ruto is a lie. Muongo, mnyang'anyi, mdanganyifu.
Alidanganya nani? Rais
Ate?
Ruto anazidi kununua magari kila kuchao.
alidanganya nani?
Wewe unatuambia Ruto hapa, Ruto ametufanyia nini?
Alidanganya nani?
Ruto alidanganya mama mboga. Wewe ni mama mboga.
Bwana, umeanza tena kipindi bwana.
Mama mboga Ruto amepea kazi bwana.
Wewe uko na mtu mwenye anakata mboga alidanganya.
Ndugu zangu, ndugu zangu.
Mtu wa bodaboda amepata kazi.
Order Ken.
Dennis ako na pikipiki yenye haigurumi.
Order Ken. Order Ken. Unajua kuna siasa ya ujinga. Na siasa ya ujinga vijana kama kuna densi ndio wako nayo. William Ruto alipata kama petrol 1 liter kwa serikali ya babangu Uhuru Kenyatta inauzwa 159 per liter.
Siasa ya ujinga. Iko.
Ilikuwa 122.
Ilikuwa 180.
Wandaiti ya mama yako bwana.
Yeah, 180.
Kama unadanganya nani bwana?
Tumeongea.
Ilikuwa 159 per liter.
KGs.
Hii baada ya in a few months William Ruto amepeleka petroli hadi shilingi 212.
Ai, wacha uongo mjukuu.
Alafu ng'ombe hii anatuambia nini hapo?
Mjukuu, mafuta.
Bwana wewe ni muongo bwana, usifanye nikasirike bure.
Mafuta. Mjukuu, mjukuu,
Kasirika
Hakuna kitu
tuseme
bure.
unatuambia bwana.
Kasirika bure bwana.
mafuta.
Acha bwana, hapa Kisii bwana, achana nayo bwana.
Kasirika bure. Bure.
Mtembee Jackson anataka kuongea.
Achana nayo bwana, achana nayo bwana.
Mafuta ni 100 na Ni nani anaongea?
Achana nayo. 100 wajinga bwana, achana nayo bwana.
Ni nani anaongea?
Ni nani anaongea?
Achana nayo bwana.
Na nyinyi pia mpige siasa mzuri. Wachane na siasa ya petroli na una gari.
Pia wewe nyamaza bwana.
Na una gari.
Ndugu yangu Ken. Ken. Ken.
Ongelea unga na mboga
Ken.
Angalia unga na mboga.
bwana.
My friend. Toka kwa siasa ya ujinga ya unga.
Angalia unga.
Hiyo siasa ya ujinga ya unga, nataka nikuambie hivi.
Petroli yonge gari.
Bwana, leteni one week sijaongea, leteni nipige siasa.
Hiyo unga ambao unataja, petroli ndio inaleta hiyo unga.
Petroli domo koko generator.
My friend, wewe uko na nywele lakini nywele hakusaidii.
Nywele yake imeshikana shikana hivi imeshika mpaka akili.
Mandugu zangu, taifa la Kenya ama nchi yoyote, ili uchumi ikuwe sawa kwa mwananchi, lazima bei ya petroli ishukishwe ikuwe chini. Ya kwamba kila kitu ambayo inauzwa kwa duka ama wewe unaenda kununua kwa duka, hiyo petroli inaleta hizo kitu kwa duka. Mchele gari ndio inaleta, ndio inabeba hiyo mchele.
Uongo bana, meli ziko.
Ukikuja hiyo unga inakuja.
Gari inatumia stima siku hizi bwana.
Wewe ni ng'ombe bwana. Ukienda kwa shamba unatumia petroli kulima.
Pa?
Eh?
Pa?
Jembe.
Bwana, watoko kumbafu yenye itakusumbua. Nataka niwafundishe ndio mjue. Ndio maana mnapigwa tu siasa, oh siasa hivi.
So lazima tujue kwamba tunatafuta nini kama Kenya.
Kwani kuna generator kwa nyumba unapiga kelele ya petroli?
Generator hiyo unakojolea generator ndio ifanye kazi. Sasa baada ya nakwambia kuna nywele na ifanyi kazi. Kwa generator inatumia petroli.
Imefungwa fungwa.
Bibi yako anatumia generator. Wachana na petroli bwana.
Nywele ya kusaidia huo.
Petroli wakiwa wako na gari bwana.
So nataka kusema hivi.
Wewe hata kazi unaenda mguu. Alafu petroli ya nini bwana?
Nataka kusema hivi. Ukisaliwa mjinga utakufa mjinga.
Ati anatembeanga na ukimwona.
Auo. Auo, kuna siasa.
Awota ngo.
Unaona kuna siasa. Kuna siasa yenye tunapiga, siasa yenye haina faida.
Ana be nyingi ngato ni awo.
Ken, umetaja petroli, tuache kuongea juu ya petroli.
Sema nywele sauce. Niite na jina ya simu.
Hiyo nywele sauce ambayo unatumia nywele sauce.
Ikusaidie.
Nataka uniambie wakati ile sukari ambayo imesiagwa kule Sony.
Mada ni ya mafuriko na maji bwana, sukari mada ngo.
Hiyo sukari inakuja peke yako. Ni yako baba. Auo, ngoja.
Kwani wewe ni Mluya, sukari kila siku kila siku.
Ngoja, ngoja. Ngoja. Unajua sijawahi kukusumbua nikiongea. Na kama unanitafuta kuja tu direct kwangu.
Uliza swali. Ulikuwa unaniuliza.
Mjukuu mjua umesema tumia time.
Mjukuu uko live.
Mjukuu uko live, uko live, uko live.
Nitaongea vile nataka.
Uhuru Kenyatta baba yako anakuona ukiongea uchafu live.
Sawa.
Wewe maliza bwana, usiongee niaba ya baba yako yote.
Sawa. So lazima tujue ya kwamba ni siasa ama gharama ya maisha inapandishwa nini.
Bwana anataka kuongea.
Gharama petroli ikipanda, kila kitu lazima ipande.
Inapanda.
Kila kitu. Petroli ikipanda, ikipandishwa bei ya petroli, kila kitu lazima ipande. Kila kitu.
Aje mjukuu, hapo ndio unataka utueleze.
Kila kitu. Ndugu yangu, nimekuambia ukienda kulima unatumia diesel.
Bwana huyu jamaa anakupima anajua hiyo kitu.
Wacha nitaongea kwa time yake hadi tufunge bunge.
Bwana, unga inakuja na lori.
Si hiyo ndio anataka?
Lori kama
Unga gani?
Hiyo roli
ina mafuta.
Unga gani?
unakojalea.
Unga gani na?
Mimi nimelima hapa Njiru, inakuja nimelima Njiru. Sukuma nimepanda juu ya ghorofa. Napika na kuni. My friend, mimi chai sikunywangi.
Na mtu anakuambia petroli.
Basi sawa.
Nakunywa duvia. Nini naletwa na gari?
Sawa.
Hakuna.
Wewe ni
Na hiyo maziwa.
Wacheni uongo.
Mwongo bana.
Maziwa uko na mbuzi Nairobi.
Kenya watu wamechanganyikiwa mpaka mtu hata mtoto akianguka ati Ruto amekuangusha. My friend.
So unataka niendelee kuongea kwa time yako ama kwa time
Ameseta mtihani.
Hiyo maziwa
yangu?
Endelea.
zitakuja na lori.
Mjukuu leta niongee.
Hiyo maziwa ya Dubia zitakuja na lori.
Ni mimi next.
Wameongea mingi aje.
Hiyo maziwa ya
Ngoja.
Bwana watu.
Dubia zitakuja na lori.
Duvia na kunywa na maji tupu.
Ngoja. Ndugu Ken.
Nywele sauce.
Nywele sauce baba.
Bwana mjukuu huyu jamaa hautamaliza na yeye.
Ah, niko na yeye. Niko na time bwana. Hii time ni mingi.
Hakuna time.
Time iko.
Akimaliza na address very serious issue. Na bunge inafungwa.
Si ndio hiyo?
Na nani anakubali kuaddress kwa hiyo issue?
Bwana nani kuja nipe nafasi niende nikupee content.
Vile ananisumbua.
Bwana Spika.
Juu naona kama
Mjukuu masaa.
Andika.
Tutabeba na punda.
Simuongee kitu ya maana.
Ngoja.
Ama umalizane na Ken utarudi.
Simaliza na Ken. Ken ndiye anataka tumalize na yeye.
Wacha niingie alafu.
Hakuna kenye unaongelea hapa. Nikimalizia nataka kusema hivi kama mjukuu wa bunduki. Ni lazima tulete new regime.
New government.
New government, new leaders, new faces.
New fuel.
Hapo sawa, kwa sababu wanatumia energy.
Kalonzo ni yule yule bwana.
Mandugu zangu, tusimame nyuma ya Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Uongo bwana.
Tusimame nyuma ya Mheshimiwa Gavana wa Kisii mtukufu Mheshimiwa Simba Arati.
Hiyo ni new face. Hiyo si new face.
Hey.
Tusimame kwa mheshimiwa nyuma ya Mheshimiwa Babu Owino.
Oh. Hiyo ni
Saa hiyo umeua Raila.
Tunataka tusimame kwa nyuma ya Mheshimiwa Jimmy Wanjigi.
Saa hiyo umeua Raila.
Kikuyu mwenye amekufa.
So tunataka kusema hivi ya kwamba unaona wenye maana kuwa nataka ufanye baba kuwe rais wewe kama Ken.
Very good.
Kwa sababu kuna ujinga tu ambao viongozi ambao unasema kwamba anakutumia vibaya. Juzi ndio ulikuwa unatukana hapa ODM. Oh, ODM wanatumia vibaya. Wewe tu kama Ken. Kwa sababu gani? Umeweka akili yako kwa ukabila. Ukabila hiyo ndio inatufanya sisi kama vijana tunakosa maendeleo. Ukabila hiyo ndio ya kwamba rais akichaguliwa anasahau ya kwamba anafaa kutumikia Mkenya, anatumikia kabila zake. So ningependa kwa rai vijana tusimame nyuma kwa viongozi ili tulete mabadiliko ya kwamba tupate maendeleo, ya kwamba lazima tujue kwamba tunatafuta nini kama vijana, ya kwamba sisi ndio wengi na sisi ndio tumerejista wengi kwa mambo ya kura, lakini sisi ndio hatuna maendeleo na sisi ndio hatuna ajira. Ningependa tutafute mahali ambapo tunafaa kukwamuliwa kama vijana na wamama, ili Kenya yetu tunapoenda hospitali tupate madawa, tunapoenda hospitali tupate madaktari, tunapoenda hospitali tupate manasasa ya kwamba wamehitimu na wamelipwa jinsi inatakikana, ili sisi tutoka minyororo ya ukabila.
My friend, ukisimama na kabila, kabila lako moja hawezi kufanya mkuwe rais. Hiyo ni kweli ya mambo. Mimi kabila langu kura zetu ambayo tuko nayo ni 2.8, hawezi fanya mtu wangu akuwe rais. Lazima tushikane na kabila zote ili tusonge mbele. Lazima tushikane pamoja, ya kwamba tusimame nyuma ya Mheshimiwa Jimmy Wanjigi kama rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kwani unawacha babu? Unawacha Babu Owino? Ah, unawacha Babu Owino? Unawacha babu?
Bwana, hii iko on.
Unawacha babu? Unawacha babu? Unawacha babu? Unawacha babu? Sasa leo hii ushakujua wewe ni msaliti.
Nani?
Unawacha babu? Kwani babu hawezi kuwa president?
Chunka chunka teleng.
Tuliza Tuliza bangi.
Haya, tusonge nyuma.
Mchana mmepewa waruko,
Tuliza bangi bwana.
wamepewa mpaka njae, mpaka moki.